E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz, Zuchu, Haji Manara pamoja na Zailisa. Utajiuliza watu wote wamefanyaje tena jamani? Ni kwamba Diamond Platnumz bwana amejitokeza hapa kwa Haji Manara. Na hii ni baada ya Haji Manara bwana kuwa ameposti hii ni video yake akiwa na mwanamke wake ambaye ni Zailisa. Sasa Haji Manara hapa alikuwa anafungwa viatu na mwanamke wake Zailisa. Hapo alikuwa anaelekea kufanya interview ambayo Manara bwana aga na kipindi chake kwenye TV yake kinaitwa Manara Hour. Kwa hivyo hapa alikuwa na mhoji mwanamke wake Zailisa. Sasa akaja tu akaandika kwamba stay tuned jamani, hii interview mimi mwenyewe natamani itoke. Host ni Haji Manara, guest ni mimi. Eti kanihoji kama okay, kwamba host ni Haji Manara, host ni mimi. Manake hii ni wameshare Zailisa pamoja na Haji Manara. So anasema host ni mimi kwamba host ni Haji Manara na guest ni mimi ambaye ni Zailisa mwenyewe. Anasema kanihoji kama hanijui. Anasema usicheze mbali se. So wameshare maana yake ni wameshare kwenye peji ya Haji Manara pamoja na Zailisa. Sasa Diamond Platnumz bwana akaja akacomment hapa akasema, na sasa hivi tunaanza kuziposti meseji zao, maana kama mie nimezi screenshot za kutosha tu, nataka nianze kuanika wanaomnyapianyapia Zuhura. So Diamond Platnumz bwana anasema kuna watu ambao wanamnyemelea Zuhura, na kuna mmoja ambaye Diamond Platnumz ashagawahi kuposti namba yake kwamba bwana anamtongozaga sana Zuhura, na watu wengi sana wakaanza kuogopa kwamba kama Simba akafika huku kuanza kuanika namba za wanaomtongoza Zuhura basi ni mbaya sana hiyo. Huyu akaja akasema kwamba Simba nijibu basi na mie ni vimbe kaka. Huyu akaja akasema pia kwamba komesha Simba, wanakera sana, wanatakiwa kusapoti kazi zenu na sio kufuatilia maisha yenu binafsi. Huyu akaja akasema acha ushamba Diamond Platnumz, hizo ni pigo za kina Mange Kimambi, wewe huuzi umbea bwana. Haji Manara akaja akamjibu Diamond kwa kumwambia kwamba tuwaitie presi mbwa hao. Huyu akaja akasema pia kwamba Diamond ye shemu wake. Huyu akaja akasema Diamond labda wanafuata upepo wa pesa tu, ila hamna lolote, acha kwamba hamna lolote, anasema acha pale. So huyu hapa anasema eti Diamond Platnumz kama kuna watu ambao wanamnyemelea Zuchu basi ni wanafuata upepo wa pesa tu. Lakini hawampendi Zuchu. So huyu hapa anasema eti kwa Zuchu hamna lolote, labda kama watu wanafuata pesa. Huyu akaja akasema pia kwamba kwa sura anasema Diamond ye, kwa sura gani bwana wewe mkomao huo, labda anyapiwe kwa sababu ya hela zake. Anasema kwamba ashindwe kunyapiwa kina Hamisa, washindwa kunyapiwa kina Hamisa Mobetto, asumbuliwe hicho kituko chako. Anasema nyo jipe moyo tu, anasema ila huna pisi bwana. Jamani. So huyu hapa anasema hivyo kwamba bwana wapo kina Hamisa Mobetto, kina Tanasha Donna Oketch, kina Zari Boss Lady washindwe kunyapiwa nyapiwa hao, aje anyapiwe nyapiwe Zuchu. Jamani, kama mtu humpendi mtu fulani wewe, sio wote, kuna mwingine anampenda kweli kweli, japo ndio hivyo unamuona kama hamna kitu. Akaja akasema Diamond ye, umemuonja mpaka useme hamna lolote. Okay, so hapa manaka amemjibu huyu anayejiita Miriam, amekuja kumtagi Diamond alafu akamtagi pia na Miriam na kusema umemuonja mpaka useme hamna lolote. Unafikiri tunapenda sura? Si hatupendi sura mzee. Haya bwana, akaja akasema pia kwamba Diamond huna akili wewe. Huyu akaja akasema pia kwamba Diamond ye, utuambie afadhali ukianika tuwe kwamba utuambie tafadhali ukianika tuwe online wote tafadhali. Anasema kwamba hatutaki kupitwa sie. Naona bwana, so hapa anasema bwana Diamond Platnumz inabidi atoe taarifa Kwamba bwana hizo mishe anaziachia lini, ili kila mtu ashuhudie kitu gani ambacho kinaendelea kwa Zuchu. Yakaja akasema pia kwamba Diamond achana na mambo ya Zuhura bwana, wewe piga kazi tu. Kwa sababu kwamba Diamond Simba kama Simba na nasubiri sana nione na mimi. Huyu akaja akasema pia kwamba Diamond yeye kwendeni huko bwana. Huyu akaja akasema Diamond inabidi tu uanike maana watakuzoea. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba anza shemo maana wanaleta mazoea na mke wa mtu. Huyu akaja akasema pia kwamba tuma Simba tusione ili tupate kuwachamba. Huyu akaja akasemaje? Anasema Diamond Simba walete. Akaja akasema pia kwamba chongo kuita kengeza. Chongo kuita kengeza, alafu akuendelea kuandika chochote na maana gani huyu? Kwamba bwana chongo kuita kengeza. Haya bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba chili jo. Ama na wewe ni mmoja wa watu wanaonyapia nyapia nini? Maana yake akamtagi huyu anajiita Really Mom. Haya bwana. Mwingine pia akaja akasema anasemaje? Anasema Diamond umenichekesha sana. Huyu akaja akasema mambo niyapendayo ndo hayo. Kwa sababu kwamba wewe naye tulia bwana, vile tu una kwamba ni vile tu unazuga tu, Zuhura utachukuliwa na mgeni. Anasema sijui una huyu hapa ameandika madudu. Kwa sababu kwamba huyo Zuhura ana nini bwana cha kunyapiwa? Labda wanataka vihela vyake tu wamchune na umaarufu. We mwenyewe upo kwa Zuhura unatafuta kiki tu, unamchezea mdada wa watu, mwisho wa siku unamtema. Anasema kwamba haya bwana, sisi yetu macho, mwambie umri unaenda bwana, sasa hivi anaelekea miaka 40.
She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.